Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pana swali muhimu ambalo muhimu watu wengine wamejiuliza, lakini hata mi pia nafahamu kama huenda watu wakawa wakijiuliza. Tunaposema kuna kauli huwa nasema kwamba kila mtu ana marohani, kila mtu ana rohani ama marohani. Alafu baadaye tena huwa katika kauli zangu nasema pete ni muhimu kwa watu wa kirohani, kwa wale watu wa kirohani. Kama pana wengine na wabagua alafu kama vile hawana marohani, sasa inakuwaje hizi kauli zangu zimekuwa zikigongana? Mimi binafsi sijateleza, sijakosea, ziko sawa, lakini nahitaji kuwaelewesha wenzangu ili mkapata kuelewa. Naam, bado tunarudi kule kule kwenye hadithi yutuambia Mtume kwamba kila mtu ana kalini jini ambaye kamkalia. Wengine wakasema kila mtu na wazimu wake, ama kila mtu na shetani wake, mashetani akipanda, mashetani akipanda. Akasema watu wana bahati, wengine wanaamrishwa mazuri na hao viumbe wa kijini, na kuna wengine wanaamrishwa mabaya. Sasa kwenye msafara wa kenge, kwenye msafara wa mamba, kenge hakosekani hata wawili watatu. Namaanishaje sasa? Sisi sote ni mamba, lakini kenge wale ambao wenye hao marohani. Sasa asili yao rohani ama hao viumbe haitakiwi tabia zao zijitokeze katika maisha yako, tabia zao zijitokeze. Ndio utakuta kuna mwingine anakuwa labda kuna zile asali zao, talanta, vipaji, kalama huwa zinajitokeza. Sasa hao ambao wana walimu au wana marohani ambao mpaka zile karama zao zinajitokeza, zile athari zao tunaziona kwenye maisha kawaida, hawa ndio tunawaita watu wa kirohani, watu wa kirohani, watu wa kirohani. Mfano, mtu leo anapoanza kufanya kazi ya tiba, matibabu, au akawa labda yeye ni mwanasayansi mzuri, mtafiti wa viumbe, aidha akawa dereva wa kimataifa, aidha kuna mwingine leo anabuni, anatengenezea helikopta, yuwatengeneza ndege, lakini hakupita kwenye chuo chochote cha uinjinia. Kuna watu mimi nimeshuhudia wanajenga maghorofa, lakini yeye si injinia, hakusoma uinjinia, lakini anakujengea ghorofa, anabuni madaraja, yeye si injinia. Kuna watu wanabuni mashine mbalimbali, tunasema hawa wana rohani, na marohani wao vipaji vyao na uwezo wao na athari zao zimeonekana. Kwa hiyo kifupi tutawaita hawa ni watu wa kirohani kisomi ama kitiba. Na kuna wengine kama ninavyoita hawa ni watu wenye vipaji au watu wenye talanta, tutasema hawa ni watu wenye rohani. Marohani wao ndio wanaosababisha haya mambo, wanaosababisha haya mambo. Haibatilishi wengine kwamba hawana rohani, wanao, lakini hakuna haja ya kuwazungumzia, hakuna haja sisi wa kuweza kuyazungumzia. Katika mvua inaponyesha, ikinyesha mvua kubwa na katikati ya mvua likatokea radi likaua, mvua haitozungumzika, litazungumzika lile radi. Sasa lile radi tunasema ndio mtu wa kirohani. Radi lina nguvu kupita hiyo mvua, lakini radi asili yake linatokana na mvua, asili yake. Haiwezekani kama hakuna dalili za mvua, dalili yote ya mvua, radi likaweza kupiga. Kwa hiyo ndugu zangu, katika huo ukakasi nadhani nitakuwa sasa nimeweza na kueleweka. Yapo mengi ya kuweza kuwafunza, na mniombee dua, Mwenyezi Mungu anihifadhi, Mwenyezi Mungu anilinde. Nakutana na vita vingi, nakutana na pingamizi, nakutana na mambo ya kunivunja moyo, kunikatisha tamaa, lakini inshallah namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kufanya kwangu huku, kutoa darasa hizi, kufundisha, iwe ni sababu ya kutafuta uso wake, kutafuta rehma zake, kutafuta pepo yake na si vinginevyo. Min alladhina yastami'una alqawla fayaqtabi'una hasana walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.